Siwezi kuelezea shukrani ya kutosha. Huyu mama hajalala kwa bedroom yake tangu wakati huo, analala chini kwa floor. Babangu mzazi aliacha kuongea kitambo, na mamangu wakawa ni kama wako affected pakubwa, lakini naamini watapona tu. Nilihofia kwa ajili yao, sababu ilifikia mahali hawakuwa wanaongea. Lakini mimi na mke wangu Mavueni, Kenya na bara la Afrika na ulimwengu mzima, sababu New Life is an international church. Hatujui tuwashukuru kwa njia gani kwa maombi mliofanya. Tunanyenyekea mbele yenu tu tukisema asante kwa kutuombea, asante kwa yale mliyofanya. Mungu aliyetupaka mafuta awabariki, awabariki, awabariki. In Jesus name. Kwa kila mmoja aliyehusika, nimesema tusiongee, tuongee habari za Yesu Kristo pekee. Kuanzia leo, si umesikia mimi sijaongea kuhusu kesi yoyote. Kwa hivyo na wewe mtu akikuuliza mwambie New Life hatujui kesi, tunaongea habari za Yesu Kristo. Si ni sawa watu wa Mungu? Hii kanisa ni lenu, kesho liko wazi. Hizo siku mbili hata ukija ukiomba, lakini ukiona watendakazi wanakwambia songa uketi mahali fulani ndio tufanye maandalizi hapa, si hakutakuwa na tatizo? Sababu si unajua hiyo.